Ya pili, I must. Ile I must kuna command ya aina fulani kwamba you must do it. Inawezekana ukawa hutaki, lakini you must ni commitment. You can, I must. Ukishasema I must, maana yake you have to do it, huna option. Kwa hiyo tumejifunza kwako Mheshimiwa Mengi. Tatu, tumejifunza kwamba kwenye harakati za kuleta maendeleo changamoto hazikosekani. Katika kitabu chako mzee umeelezea changamoto kadhaa ulizokumbana nazo, na hizi ni changamoto za kweli kabisa. Wapo waliokuunga mkono na wapo pia waliojaribu kukukatisha tamaa. Najua huwezi ukawataja na umeshawasamehe kwa sababu wewe ni mtu wa Mungu, lakini wapo. Na ndio maana na mimi nimetoa huu mfano kwa kuchomekea. Wapo hata sasa hivi wanaojaribu kutukatisha tamaa. Ukitaka kujenga Stiegler's Gorge ili kusudi upate umeme wa kutosha megawatts zaidi ya 2100 tulizonazo sasa kwa nchi nzima ni megawatts 1560, ili tufikie angalau megawatts 5000 ili nchi kweli iwe ya viwanda na bei ya umeme ishuke chini, ili wafanyabiashara wa kina Mengi waweze kutengeneza fedha za kutosha na kutoa ajira za kutosha. Wapo wanaozungumza wanasema tunakata miti, tunaharibu mazingira, wanashindwa kuelewa. Kwanza Selous National Park iko Tanzania, ni ya Watanzania, lakini tunachukua eneo dogo tu, 3% ya eneo lote. Lakini tukishaanzisha hiyo Stiegler's Gorge, tutakuwa tumetengeneza reservoir ya maji ya kutosha kama ilivyo Mtera na kutengeneza fishing industry. Maana yake Watanzania maskini watavua samaki, ndege watazalia pale, wanyama wengi ambao wanapigwa kule na kuuawa porini watakuwa wanakuja kunywa maji kwenye eneo hilo ambalo ni safe, liko protected. Lakini tutapata umeme ambapo sasa hivi maji yanapotea kwenye bahari ya Hindi, lakini environmental impact imeshafanya assessment zake, na hii ni dream ya Nyerere tangu mwaka wa 75. Lakini unamkuta mtu amezaliwa 85 au amezaliwa mwaka 90, anasema hiki hakifai. Anataka wafanyabiashara waendelee kununua umeme wa Tanzania kwa gharama kubwa, kwa sababu investment ya kufanywa hapa Tanzania kwa gharama ya umeme tu na transport inakuwa mara 40 zaidi kuliko mtu angefanya investment mahali pengine. Umeme hapa unanunua kwa senti za juu zaidi, karibu mara 100 zaidi, badala ya umeme wanavyonunua sehemu zingine zilizoendelea. Tunataka tujitoe huko, lakini unamkuta Mtanzania ambaye hajui au kwa kutumiwa kwa interest anazozijua yeye, anataka kufrustrate juhudi kubwa ambazo zimeanzishwa na baba wa taifa hili. Na saa nyingine unamkuta huyo huyo anazungumza mahali fulani, tumwenzi baba wa taifa Mwalimu Nyerere, anashindwa kuelewa kwamba Nyerere bila Stiegler's Gorge vyote vinaenda pamoja. Najaribu kueleza haya mzee Mengi kwa yale uliyoyaeleza kwamba ukitaka kufanya chochote kizuri, changamoto zipo kama ulizozipata wewe, na ndio maana nakupongeza sana mzee Mengi, ulizibeba changamoto, ulizivumilia, uliziishi na mpaka umeziandikia kitabu. Mungu akubariki sana na akutunze, na kitabu chako kiwe fundisho kwa Watanzania na Waafrika wote kwamba we can, we must and we will do.
Ndugu zangu viongozi, haya niliyoyataja ni baadhi tu ya mambo machache kati ya mengi niliyojifunza kwenye kitabu hiki, na kama mlivyoona wote, hayo yanaweza kutumiwa na mtu mmoja mmoja ama taifa. Hivyo basi nitumie fursa hii kwa dhati kabisa nimpongeze sana Mzee Mengi kwa kuamua kuandika kitabu hiki. Kama tujuavyo, kazi ya uandishi wa vitabu ni ngumu, inahitaji muda. Hivyo basi hongera sana Mzee Mengi. Matumaini makubwa kuwa kupitia kitabu chako hiki Watanzania wengi watajenga moyo wa kujiamini, Watanzania wengi watajenga moyo wa kuthubutu, na Watanzania wengi watajenga moyo wa kujituma, ambao ndio msingi mkubwa wa kujiletea taifa hili maendeleo. Na katika hili nikuombe Mzee Mengi uangalie uwezekano wa kukitafasiri kitabu hiki kwa lugha ya Kiswahili. Nina imani ukikiandika kwa Kiswahili, Watanzania wengi zaidi watapata fursa ya kukisoma kitabu hiki, na utajenga confidence kwa vijana wengi wa Tanzania na wengine katika Afrika, wakiwa wanasaiti mfano wako kule ulikoanzia na mpaka ulipofikia. Napenda pia nitumie fursa hii kuwasihi sana Watanzania wenzangu, tukinunue kitabu hiki cha Mzee Mengi, lakini pia tujitahidi kujenga utamaduni wa kununua na kusoma vitabu mbalimbali. Tuwahamasishe pia watoto wetu kusoma vitabu. Kwenye vitabu kuna hazina kubwa na maarifa. Mtunzi maarufu wa vitabu William Crowther alipata kusema na nukuu, "There is more treasure in a book than the entire pirate's loot on a treasure island." Kuna hazina kubwa ya utajiri kwenye vitabu kuliko utajiri wote uliofichwa na maharamia kwenye kisiwa cha hazina. Mwandishi mwingine Bwana Charlie Jones aliwahi kusema na nanukuu, "You will be the same person you are today in 5 years, but for two things, the people you meet and the book you read." Hii yote inadhihirisha kuwa usomaji wa vitabu ni swala muhimu sana katika maisha ya binadamu. Nipende pia kutumia fursa hii, ndugu wageni waalikwa, kuwaomba na kuwasihi Watanzania wengine na hasa viongozi, wafanyabiashara, wachumi, wanasiasa wenzangu na wanasayansi na kadhalika, kuiga mfano ulioonyeshwa na Mzee Mengi wa kuandika vitabu. Nimeona Profesa Mukandala alivyokuwa anatoa summary ya kitabu hiki. Profesa Mukandala amefanya kazi chuo kikuu kama Vice Chancellor, muda wake ukaisha, akaongezewa, akaongezewa, amemaliza na amefanya kazi nzuri sana chuo kikuu cha Dar es Salaam. Lakini sina uhakika kama ameandika kitabu. Sina uhakika kwa sababu bado sijakiona kitabu alichoandika kwa ajili ya maisha yake mpaka alipokuwa Vice Chancellor na mpaka sasa ameretire, pamoja na kwamba ametoa tafasiri ya kitabu kizuri cha Reginald Mengi, I Can, I Must, I Will. Waheshimiwa viongozi, Mheshimiwa Mzee Mengi, najua kabisa hatupo hapa kusikiliza hotuba. Tupo hapa kuzindua kitabu kilichoandikwa na Mtanzania mwenzetu, mfanyabiashara maarufu kwenye ukanda wetu wa Afrika Mashariki na Kati, Dr. Reginald Mengi. Mimi kwa ufupi, Mzee Mengi ninamfahamu kama mzee wetu.
Nilimfahamu kabla hata sijaenda kugombea urais, lakini nakumbuka wakati nimeenda kugombea urais, na kwa vile katika wagombea wote 42 mimi sikutegemewa sana. Siku moja mzee Mengi akanipigia wakati tuko kwenye uchaguzi, nimeshateuliwa na chama changu kugombea. Akanambia, "Mheshimiwa, nataka nikuone." Nikasema, "Mzee, mimi niko mbali sana." Siku hiyo tulikuwa tunatoka Iringa na kuja Dodoma. Akanambia, "Ninajua uko safarini unazunguka, lakini najua wewe huna chochote. Ninataka nitoe na mimi mchango wangu ukusaidie hata kuweka mafuta wakati wa kuzunguka safari zako." Nikamwambia, "Mzee Mengi, sitachukua huo mchango wako." Akanambia, "Kwa nini?" Sema, "Nataka nizunguke hivi hivi ili kusudi nisije nikaja nikafanikiwa siku moja nikaanza kukusumbua kwa kuanza kuona namna gani nitakulipa hizo fadhila." Mzee Mengi hakunielewa. Baada ya siku kadhaa tena akanipigia, "Mzee Mengi yuko hapa." Nikamwambia basi, nikaona mzee wa watu nisije nikamharibia mudi yake. Nikamwambia, "Mzee, nitakuja nikirudi Dar es Salaam." Sikwenda kumuona mzee Mengi mpaka leo. Mzee Mengi, nasema uongo? Lakini kikubwa.